Baada ya ligi ya mabingwa hapo jana kutamatika, uhali gani ndugu yangu shabiki wa timu yoyote ambayo ipo pale ilikuwa inashiriki siku ya jana, mashabiki wa Madrid, mashabiki wa Man City, mnaendeleaje na hali huko? Mashabiki wa Paris pia, tuachane na hayo maswala. Jana unajua kulikuwa na michezo mingi sana, michezo minne katika viwanja mbalimbali katika bara la Ulaya, na tukakuletea utabiri wetu mimi na wanangu ambao walichambua vizuri sana. Mfano jamaa alisema game Madrid ana uhakika kupata kuanzia magoli mawili, kweli kapata magoli matatu. Lakini pia mimi nikasema kwamba Dortmund sio timu ya kubeza, inaweza kashinda magoli ya kutosha tu hata kama inakuwa ugenini, hasa kwenye ligi ya mabingwa, na kweli imetokea, Dortmund kapata ushindi mabao 3-0 dhidi ya vijana wa Sporting Lisbon wakiwa nyumbani pale Portugal, Ureno. Lakini pia tukaizungumzia game ya Brest dhidi ya vijana wa Paris Saint-Germain. Tukawa tumezungumza kwamba Paris ni game ambayo ipo wazi sana kwake, anaweza kupata ushindi mwepesi tu, kweli mabao 3-0 vijana wa Brest wanaruhusu wakiwa nyumbani. Sasa watamfuata Paris kule Ufaransa katika dimba la Parc des Princes. Sasa lakini pia tukaizungumza game ya vijana wa Juventus dhidi ya vijana wa PSV, tukasema kabisa Juventus double chance ipo kwake, kusema napoteza na kwa ngumu. Kweli kapata goli la kuongoza likasawazisha game ikawa 1-1, lakini Samuel Mbangula dakika za jioni sana anakuja anapatisha bao timu ya Juventus, wanapata ushindi wa mabao 2-1. Kwa hiyo first leg imekuwa hivyo na wiki ijayo watakwenda kurudiana. Sasa hiyo ni michezo ya jana, na leo kuna michezo pia ambapo ni michezo minne kama ilivyokuwa siku ya jana. Bado tunatafuta zile nane bora za kwenda kwenye hatua ya 16 bora. Sasa unajua game za leo pia ni game ambazo zinahitaji kutumia akili nyingi, consistency, exposure, lakini pia unavyokwenda usiende kichwa kichwa, kwa sababu ni game ambazo zinahitaji umakini wa hali ya juu. Mfano Club Brugge yupo nyumbani pale anamkaribisha Atalanta. Sio game nyepesi hata kidogo. Unaweza kuwatazama Club Brugge kama ni timu ndogo, lakini Club Brugge ni miongoni mwa timu sumbufu sana pale katika bara la Ulaya. Tumeona dhidi ya Manchester City ile juzi kati pale Man City anapata ushindi wa magoli ya kujifunga, magoli ya kujigonga gonga. Game ilikuwa tough, vijana first half wanaenda wanaongoza. Kwa hiyo sio vijana wa kubeza beza sana, tutawaongelea hapa pia. Lakini vijana wa Celtic wao watakuwa nyumbani wakimkaribisha Bayern Munich ni kutoka pale Munich nchini Ujerumani. Vijana miamba hawa, timu yenye magoli mengi zaidi kwenye ligi ya mabingwa barani Ulaya haijawahi kutokea. Kwa hiyo klabu ya Bayern leo itakuwa ugenini. Sasa hii game tunaionaje? Tunakwenda kuidiscussije? Mimi na wewe hapa tutamaliza kila kitu. Lakini pia game nyingine ambayo ni game ambayo itakuwa pale katika dimba la Uholanzi pale, vijana wa Feyenoord watakuwa nyumbani wakimkaribisha AC Milan kutoka kule kutoka Milani pale nchini Italia. Kwa hiyo Milani leo atakuwa ugenini dhidi ya Feyenoord, licha kwa ni game ambayo pia inaonekana kuwa wazi sana kwa Milani, lakini bado tutaidiscuss vizuri hapa tujue tunawekaje. Lakini pia game nyingine, game ya kufunga kazi, game ambayo mimi naitazama kama game ngumu kwa siku ya leo ni vijana wa AS Monaco wakiwa nyumbani pale Stade Reims tu katika dimba la AS Monaco pale, wao watakuwa nyumbani watamkaribisha Benfica kutoka kule nchini Ureno, moja kati ya timu ambayo imekuwa tafu sana. Kwa hiyo twende tukaangalia tunawekaje sasa. Tukianza na game ya AS Monaco dhidi ya Benfica. Benfica anatoka pale nyumbani Ureno, anawafuata AS Monaco katika dimba la Stade Reims 2. Sasa unajua hawa jamaa bwana wamekutana katika game tatu tu tangu timu zao zianzishwe, na katika hayo makutano matatu game mbili zina kadi nyekundu, lakini pia AS Monaco hajawahi kupata ushindi, amepata adhabu pamoja na sare tu, na game yao ya mwisho iliisha 3-2. Kwa hiyo unaona kabisa ni game ambazo zinakuwa zina mvutano sana, lakini kwa sasa hivi vikosi tofauti, lakini pia approach za timu zimebadilika. Unaona sasa hivi AS Monaco anatumia mfumo wa kama mfumo wa Man City aliotumia jana wa 4-2-3-1. The same pia vijana wa Benfica wao wanatumia 4-3-3, kwa wao wanatawanyika sana wakiwa uwanjani. Nikitazama upande wa Benfica, mchezaji ambaye anaonekana kuwa hatari kidogo Angel Di Maria, lakini yeye atakuwa sabu, hatakuwepo uwanjani, lakini pia beki zao zimekuwa tafu sana akina Otamendi, lakini pia pale katikati pana Luiz, ni miongoni mwa wachezaji ambao wanajua sana namna ya kuhold mpira. Lakini upande wa AS Monaco wao ndo hatari zaidi, hasa kwenye safu ya ushambuliaji, huku wana Minamino, huku wana Akliouche, lakini pia pale katikati kuna dogo mmoja amesajiliwa sasa hivi, kijana mdogo kabisa miaka 22 tu, anaitwa Mika, moja kati ya mchezaji hatari, kacheza game tano, lakini pia ana magoli 4 na assist 1. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni mzuri sana. Game ya mwisho ambao waliadhibiwa mabao 4-1 dhidi ya Paris Saint-Germain ambayo AS Monaco aliadhibika, tuliona kijana performance aliyoonyesha ilikuwa ni performance nzuri sana ambayo mlikuwa mmetazama ile game. Kwa hiyo leo Mimi namgarantia AS Monaco anakwenda kupata goli, lakini pia mechi nzima pia kutoa magoli mawili kitakuwa ni kitu ambacho hakizuiliki, kwa sababu vijana wa Benfica pia wameonekana kuwa wa moto sana. Tumeona game yao dhidi ya Atalanta, wameamini Juventus wamemwadhibu mabao 2-0 pale pale nyumbani kwake Turini. Umeona? Kwa hiyo dhidi ya Barcelona pia tuliona game imeisha 5-4. Barcelona anafanya comeback dakika za jioni sana. Kwa hiyo Benfica pia kupata bao pia guarantee pia ipo kwao. Kwa hiyo hawa wote wawili wana possibility ya kupata mabao ili sisi tujilinde, game itoe magoli mawili. Hapo nimemaliza kwa game ya kwanza. Haya. Tunakwenda katika game ya Club Brugge dhidi ya Atalanta. Unajua Club Brugge ni timu ambazo ni sumbufu na zimekuwa zikipata mabao hata kama ugenini au nyumbani, lakini Atalanta ni miongoni mwa timu zinazojua kuzuia, hasa kwa timu ambazo zinatumia 4-3-3 kama mfano Liverpool pia alibananishwa sana msimu uliopita. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba Atalanta akicheza mfumo wake wa kutumia zile midfield nne, hapa juu anakaa wawili, lakini pia mbele kule anakuwa mchezaji mmoja, wanakuwa wabaya sana. Ederson na Rooney hapa katikati ni wamekuwa wagumu mno mno sana kuwapita, hasa wakiwa wanashambulia. Lakini pia tumeona hata magoli ya sasa hivi ya hivi karibuni tunaona Ederson pia anahusika sana, kwa sababu mfumo ambao kocha anatumia mfumo wa kwamba tunakwenda wote hawa, yani hawa wote watu wanne, wawili na mmoja, wote wanakuwa wanapanda juu kuja kukaba, lakini pia kuhakikisha kwamba wana deliver magoli. Kwa hiyo leo Atalanta kupata goli ni kitu ambacho sidhani kama kinaweza kikazuilika kwa vijana wa Club Brugge. Kwa hiyo Atalanta atapata goli. Ili sasa kuweka ile advantage ikae vizuri, usije kuweka magoli mawili, Atalanta anaweza kashinda hata 1-0, kwa sababu ni miongoni mwa timu pia ambazo zinatoa sana sare pale nchini Italia, licha kwa Juventus ndio anaongoza, lakini hata wao pia wanatoa sana sare. Kwa hiyo leo kwa kumgarantii Atalanta apate goli. Hapo tumemaliza, licha kuwa atakuwa ugenini, sawa. Sasa tunahama na hiyo game, tunakwenda katika game ya vijana Feyenoord dhidi ya AC Milan. Unajua Feyenoord yuko nyumbani pale, lakini naye pia ameonekana kuwa mbovu, kaadhibiwa na Ajax 2-1, umeona. Kwa hiyo naye ameonekana kuwa anachechemea sana kwenye matokeo ya hivi karibuni, kwa sababu hata kocha pia hawana hawa vijana wa Feyenoord. Msimu uliopita ameonyesha performance nzuri sana, lakini mambo yamekuwa magumu sasa hivi. Sasa kinachoenda kutokea kwenye game ya leo, possibility kubwa sana ni AC Milan kupata ushindi, tena ushindi mzuri tu, kwa sababu tunaona AC Milan ana maingizo mapya, Joao Felix pale katikati, beki yake Kyle Walker kutokea Man City pale, mchezaji hatari sana. Wote tunaona kazi zao, lakini pia kina Theo Hernandez kule pembeni bado wamekuwa wagumu, akina Tonali hapa katikati sio mabeki wa kubeza. Kwa hiyo leo vijana wa Feyenoord wanatakiwa kujipanga sana kuizuia safu ya ushambuliaji ya kina Rafael Leao wasiweze kupata magoli, ni kitu kigumu sana. Kwa hiyo leo mechi nzima itoe kuanzia magoli mawili, au unaweza kumpatia AC Milan double chance au AC Milan apate goli. Lakini possibility nzuri zaidi ni kwamba AC Milan apate goli au mechi nzima itoe magoli mawili. Double chance kidogo unajua inaweza mambo yakabadilika, ukashangaa papo Feyenoord kapata goli moja, kaja kasawazishwa dakika za jioni, game imeisha 1-1, sawa, inakuwa double chance, lakini mara nyingi timu za nyumbani zikipataga magoli kuzuia zinakuwa vizuri sana. Kwa hiyo Feyenoord leo anaweza naye akapata goli, lakini pia AC Milan pia anaweza akapata goli, lakini kwa kudefend game nzima itoe magoli mawili au AC Milan apate goli. Hapo tumemaliza. Sawa. Hiyo game yetu ya pili. Tunakwenda game yetu ya tatu, game ya Celtic dhidi ya Bayern. Bayern yupo ugenini kwa Celtic. Celtic imekuwa ni timu sumbufu sana pale Scotland, wote ni mashahidi, lakini anakwenda kukutana na timu ambayo ndio magwiji wa kufunga mabao katika ligi ya mabingwa barani Ulaya. Tumeona, lakini pale pale kwa Celtic, I mean, mchezaji ambaye anaonekana kuwa hatari ni yule Hatate ameonekana kuwa mchezaji hatari sana. Kijana anatokea pale nchini Japani. Kijana kila mechi anahakikisha kwamba lazima afanye mikimbio zaidi ya 10, yote na inazalisha magoli, mingine imekuwa ikifanya inaita dangerous attacks. Kwa hiyo ni kijana ambaye ni hatari sana. Kama bado atashindwa kumzuia leo akina Kota Lima huko pembeni, mambo yanaweza kuwa magumu. Lakini mfumo wa Bayern moja kwa moja unaruhusu kupata magoli hata mawili, kwa sababu unaona wanatumia na wenyewe mfumo wa kutumia washambuliaji wanne mbele. Maana tunazungumzia huko na Leroy Sane, Michael Olise, katikati Jamal Musiala, lakini pale juu mwamba mwenyewe captain wa timu ya taifa ya Uingereza Harry Kane anakuwa anamaliza. Kwa hiyo kupata goli kwa Bayern ni kitu ambacho hakizuiliki, lakini pia hii mechi inaweza kuwa na matokeo ya kushangaza zaidi, lakini kwa kuilinda game tunaweka Bayern Munich double chance au mechi nzima itoe magoli mawili. Celtic kushinda kwa Bayern leo mambo yanaweza kuwa magumu, licha kwa Celtic ni timu nzuri, lakini ili kuilinda game basi tunaweka game nzima itoe magoli mawili tu, magoli mawili tu, mechi nzima itoe magoli mawili. Tunamaliza wakifungana, akifungwa mtu, sisi kwetu magoli mawili ndio kitu muhimu zaidi. Sasa game ya mwisho hii ni game ya kufunga kazi, game ya kumaliza Kazi hapa siku ya leo tumeona AS Monaco dhidi ya Benfica. Tumesema mechi nzima AS Monaco atapata goli, lakini pia Benfica anaweza kupata goli, kwa hiyo mechi nzima itoe magoli mawili. Atalanta dhidi ya Club Brugge, Atalanta apate goli tu, sio mechi Atalanta double chance, Atalanta apate goli tu. Lakini pia Feyenoord dhidi ya vijana wa dhidi Feyenoord dhidi ya vijana wa nani wa AC Milan, pia tumesema AC Milan apate goli au mechi nzima itoe magoli mawili, pia it's a good option. Lakini pia game ya mwisho ni game ya Celtic dhidi ya Bayern, ambayo hiyo sasa nimekwambiaje, game nzima itoe mabao mawili pia, lakini pia Bayern double chance pia inakaa vizuri tu na ina option nzuri. Kwa hiyo kusema leo Bayern atafungwa ni ngumu sana. Sasa kuna game nyingine ambayo hii sio ligi ya mabingwa, ni game ya Liverpool dhidi ya Everton. Ni game ngumu sana kwa sababu ni derby, Merseyside derby, na unajua Everton alimnyang'anyaga, I mean Liverpool alimnyang'anyaga kiwanja Everton. Kile kiwanja cha Anfield ni kiwanja cha Everton kile, sema akanyang'anywaga kipindi hicho kutokana na nguvu ya Liverpool kwa siasa siasa nyingi. Kwa hiyo ni dabi ambayo inakuwa ngumu sana. Msimu uliopita Liverpool alipigwa bao 2-0 pale Goodison Park. Kwa hiyo hata leo pia mambo yanaweza kawa magumu, lakini garanti kubwa inakwenda kwa Liverpool washinde. Lakini ili kujiokoa wewe mwenyewe, mechi nzima itoe magoli mawili. Kwa hiyo Liverpool game itoe magoli mawili, Bayern pia game itoe magoli mawili, Atalanta apate goli, vijana wa Feyenoord na AC Milan, AC Milan apate goli au AC Milan double chance au AC Milan mechi nzima itoe magoli mawili, option nzuri pia. Lakini pia Club Brugge dhidi ya Atalanta kama nilivyosema, Atalanta apate goli, Feyenoord dhidi ya AC Milan kama nilivyosema, AC Milan apate goli au mechi nzima itoe magoli mawili, Bayern na Celtic mechi nzima itoe magoli mawili, lakini pia vijana wa AS Monaco dhidi ya Benfica, AS Monaco aidha unaweza kuweka AS Monaco apate goli, Benfica pia anaweza kapata goli, lakini pia mechi nzima itoe magoli mawili. Eh bwana, mpaka hapo mimi sina la ziada. Crian Idriss, Clean Sports, endelea kuwa na mimi kwa michuzi mizuri. Hapa mwishoni nimekuwekea kodi, unaweza ukaenda ukazibandika tu kwa kutumia application ya Hela Beti. Nimemaliza game tano za nguvu, odds zako 2 point kadhaa uende ukaishi nazo. Clear.
Audio Jungle.